Lile sakata la ndugu ambao walikuwa wanagombania mali ambazo ameziacha marehemu mama yao bwana, limeingia katika sura mpya. Kama unakumbuka vizuri, kuna tukio hapo niliwahi kukuletea ambalo kuna ndugu alikuwa amepotea na ndugu akawa anatupiana mpira. Dada mtu anadai kwamba mdogo mtu ndo anajua ndugu yao alipo, na huku wakati huo mdogo mtu akiwa anadai kwamba dada mtu ndo anajua kaka yao alipo, kwa sababu walikuwa wako watatu hao waliachwa na marehemu mama yao. Na ugomvi mkubwa ulikuja baada ya mdogo mtu wa mwisho wa kiume kutaka afungue mirathi ya marehemu mama yao. Wale ndugu wawili wakawa wamepinga, dada mtu na kaka mtu, kwamba haiwezekani, mbona ni mapema sana tangu mama afe mirathi ifunguliwe. Lakini mdogo mtu alishikilia hivyo, na kumbe sheria inasema hivyo kwamba mtu akifariki mnaweza mkafungua mirathi. Sasa wale wakaona kwa sababu gani, kwa nini iwe haraka kiasi hicho afungue mirathi ya mama yao? Lakini kwa vile sheria ndio inasema hivyo, mahakama ilimkubalia na mdogo mtu akafungua mirathi na hukumu ikatoka kwamba wagawane sawa kwa sawa. Sasa basi, mimi nilichokiona hapo, kwa sababu yule ndugu yao mpaka leo hajapatikana, kaka mtu mpaka leo hajarudi. Kwa hiyo ugomvi uliopo ni kati ya dada mtu na mdogo mtu wa mwisho ambao ndo amebaki. Na mimi nilichokiona kama vile kila mtu kati ya hawa wawili, dada mtu na mdogo mtu, kila mtu anataka kukaa kwenye ile nyumba ya Kariakoo. Kwa sababu kuna nyumba Magomeni ambayo alikuwa anaishi huyo alopotea, halafu kuna nyumba nyingine Tandika ambayo alikuwa anaishi mdogo mtu, na kuna nyumba nyingine Kariakoo ambayo ndo anaishi dada mtu. Sasa mdogo mtu ametoka huko alipokuwa anaishi ni Tandika, akasema kwamba yeye anataka kwenda kukaa pale Kariakoo kwa sababu katika vitu alivyogawana kwamba sawa kwa sawa, pale katika nyumba ya Kariakoo kuna vyumba 6. Kwa hiyo anavyodai mdogo mtu kwamba vyumba viwili vya yule alopotea, vyumba viwili vya dada mtu, vyumba viwili vya kwake yeye. Kwa hiyo katoka huko anapokaa akawa amekuja Kariakoo kwa ajili ya kuja kuhamia katika vyumba viwili pale nyumbani kwa dada yake. Kwa hiyo alipofika pale dada yake akawa amemzuia kuingia, asiingie. Kwa nini aingie pale? Kwamba sisi hatupatani, hatuna maelewano mazuri, kwa nini uje ukae na mimi hapa kwenye hii nyumba? Kwa nini usiende kukaa kwenye hizo nyumba nyingine? Akamtajia, kwa nini usiende kukaa Magomeni? Kwa nini usiende kukaa Tandika? Kwa mdogo mtu akasema mimi nataka kukaa hapa hapa Kariakoo. Kwa hiyo wakati amezuiliwa, mlango ukavunjwa, maana alizuiliwa kwa muda mrefu, akawa yuko nje na gari lake limebeba vyombo, akawa hajavishusha. Sasa mwisho wa siku mwenye gari akasema mimi muda unaenda, nataka niondoke, shusheni vyombo vyenu. Kwa hiyo katika kushusha vyombo ikabidi ashushe vyombo. Kwa hiyo katika harakati za kushusha vyombo ili aweze kuingiza vitu vyake ndani, mambo ndo yakawa kama hivyo, heka heka ikawa kama hivyo unavyoiona, ikawa ni fujo, tafrani, wakavunja hapo. Mdogo mtu anavunja, kwa nini unanikatalia kuingia kwenye nyumba wakati tulishaamuliwa na mahakama kwamba tugawane vitu sawa kwa sawa, kwa nini unanikatalia nisije kukaa hapa? Na dada mtu akawa hataki pale yeye na mumewe yule mwanamume afanye nini, aingie pale yule mdogo mtu. Kwa hiyo huku na huku, huku na huku, huku na huku, bibi heka heka kama unavyoona hapo. Sikilizia mziki ulivyokuwa huo.
Njoo fungua, njoo fungua. Hao wanagombana kule sasa ngoja. Ngoja sasa pigana. Mamjumbe waache. Ngoja ngoja ngoja. Salu waache. Mpige simu Mashaka. Salum kaa pembeni usije kukuumiza. Anapiga anapiga piga. Asija kukuumiza. Mwachie asija kukuumiza. Mwachie. Tena. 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 Mweka kule. Salu namba kufungua mfungulie. Mpige wewe, mpige masikio. Mashaka mwizi. Mpige. Mwachie, mwachie, sogea, rudi nyuma. Rudi nyuma haja kuvunja. Salumu, Salumu tulia, sija kupiga huyo. Mwache avunje, acha avunje.
Salu waache, Salu waache, waache. Salu kaa pembeni, asijakupiga. Kaa pembeni baba, kaa pembeni. Sogea pembeni. Au mko toka hapo. Mko sogea, mko sogea. Sogea mkwe, sogea mkwe. Hiyo funguo itavunjwa kama alivyovunja yeye. Hiyo kufuli itavunjwa kama alivyovunja yeye, itavunjwa kama alivyovunjwa yeye. Mwache yeye ndio anapiga nzio. Waache afunge. Waache wafunge. Mnataka kutafuta baba zenu, mmoja kuja polisi, mnakuja polisi, ndio mje kugombania. Muache, muache, muache.
Tutakutia tu hasara kufuli yako. Hiyo kufuli yako nenda kasevu.
Ah, muache. Muache, muache.
Tutakutia hasara, nenda kasevu.
Muache, muache. Wewe msia tukuachi ng'oo, ukai umu mwanga mkubwa wewe. Mchalo mbaya tu. Ukai. Ukai. Mwangalie bichwa ilivyokuwa. Tamani kulikuwa tu ile. Ona bichwa ilivyokuwa kubwa. Mwewe. Shoga we. Ifina. Mkapa kana japa mimba. Ifina kilo. Shoga bichwa kubwa.
Kwa sababu haiwezekani mimi niingia hapa ndani wewe unanikataza. Wewe unanivunja heshima wewe. Unanivunja adabu. Ndio mimi nilikuwa naangalia vyombo, unaanzaje kunipokea au unaita polisi? Wewe unapoita polisi.
Mwisho wa siku mdogo mtu alifanikisha kuingiza vitu ndani. Alifanikisha kuingiza vitu ndani, lakini wakati huo huo kuna mtu akajeruhiwa, akapigwa hapo na panga. Inasemekana sijui alipigwa na shemeji mtu, mume wa dada, sijui, kwa hilo sina uhakika, lakini kuna mtu alijeruhiwa. Kwa hiyo mdogo mtu akaingiza vitu ndani, na inavyosemekana baada ya mdogo mtu kuingiza vitu ndani, dada mtu baadaye vile vitu akavitoa tena, vilivyotolewa tena mdogo mtu akaviingiza tena, ikabidi tena wakae wawe kama vile wanalinda vile vitu kwamba mle ndani yule dada asivitoe. Wakati huo watu wakawa wamekimbilia polisi, mume wa dada akakamatwa akawekwa ndani kwa sababu ya tukio la huyo mtu kujeruhiwa. Mara tena baadaye hawa tena mdogo, yani wanafanya vitu maanake mpaka polisi nasikia wanaambia nyinyi mnafanya vitu kama watoto, yani wanafanya vitu kama vichekesho, yani kama vitu fulani hivi ambavyo haviwezekani. Lakini ni jambo moja kubwa, na mimi ninavyoona hili jambo linaweza likaja likatoa madhara mabaya, yani matokeo yake yakawa mabaya sana, kwa sababu mimi sijui sheria inasemaje, lakini mahakama ilikuwa imeshaamuru kwamba wagawane nusu kwa nusu. Sasa sijui kinashindikana nini, lakini kwa sababu najua vyombo vyetu vya sheria vipo, polisi wapo, mimi nafikiri hawa watu wangeitwa. Mimi kwa mawazo yangu wangeitwa dada mtu na huyu mdogo mtu na vyombo vya sheria wakalishwe, ikiwezekana hata ndugu kama wapo, basi wengine wakubwa ambao wamebaki waingilie kati kwenye hili, wawakalisha watu wazungumze, kwa sababu mimi naona hichi kitu kinavyoenda matokeo yake yatakuwa sio madogo, kwa sababu huyu mdogo mtu yeye yuko tops moja na wajukuu, yani ndo timu yake wajukuu ambao na wenyewe wanataka zile mali za bibi yao, wakiamini kwamba wazazi wao ambao wametangulia mbele ya haki na wenyewe walikuwa na haki ya kurithi mali ya mama yao. Kwa vile wazazi wao hawapo, kwa hiyo wajukuu wanataka kurithi kwa niaba ya akina mama ambao ndo wako pamoja na huyo, tuseme wengine mjomba wao, wengine baba yao mdogo, wako tops moja. Sasa dada mtu yeye ndo yuko timu moja na wanaye pamoja na watoto wa yule ndugu yao mwingine ambaye amepotea. Sasa hapa kiukweli kuna uhasama, ndio hivyo wanaenda wanagombana na nini na nini, alafu mambo yanakuwa na, lakini kiukweli kuna uhasama, uhasama wenyewe sio mdogo, na huu uhasama usipofanyiwa mambo matokeo yake yatakuja kuwa makubwa sana. Unajua tena panapokuwa na mali lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kinaweza kutokea kitu kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri vyombo vya sheria vipo, polisi Msimbazi hili swala wanalijua sana tu, huu ugomvi wa hii nyumba ya Kariakoo wanajua. Mimi nafikiri vyombo vya sheria na viongozi wakubwa wangekaa na ndugu na nini, wakajaribu hili jambo kuliweka sawa, wakawakutanisha hawa ndugu, wajue tatizo ni nini, waeke vitu sawa, ikiwezekana kwa maandishi na kila kitu, kwa sababu kila mtu kati yao, kati ya dada na mdogo mtu hawakubali, yani kila mtu hakubali. Sasa mtu unajua kwenye hilo swala ambapo hakuna mtu hata mmoja amejitolea, bwana family ngoja labda mimi nikakae zangu tu Magomeni, hakuna kati yao, kila mtu anataka kuvimbisha kifua, anataka kuvimba pale.
Wanavimbiana. Kwa hiyo mi naona kabisa hapa matokeo yake yatakuwa sio mazuri. Sasa hivi yani tunaona yani hivyo, yani watu wanaona kama mchezo fulani hivi unaendelea baina yao, lakini mambo yanaweza kaja kuwa makubwa zaidi. Mimi ni maoni yangu lakini.
Hamna hapo, hamna kupigana hapo, hamna kupigana.
Kwa nyumba nani
Nani anarusha mawe?
Sasa mnafanya nini?
Subiri nichukue mzigo. Nani sterling hapo?
Wakali
Wewe makali ndo mbavu yao hiyo.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia vile vile usiache kusubscribe ili kuweza kuyajua mengi na mengi zaidi ambayo yanaendelea katika maisha yetu ya kila siku.